Chavala, naomba nikukaribishe katika kipindi chetu cha siku ya leo cha muziki. Na leo naomba nikufundishe open chords, I mean closed chords, bar chord, bar chord, bar chord. Okay, hapa ni ufunguo wa, this is F sharp. Hii ni F, F. Okay, na hii hapa ni F sharp. Sasa nataka niende nikakuchambulie case study ni progression ya 1 3 alafu 4 then 2. Kwa hiyo 1 3 4 alafu 2 alafu 1 alafu 7 alafu 1. Nitaenda na progression hiyo kwa maana ya 1 3 4 2 1 7 1. Yes. Major 7, eh? Okay, sawa. Sasa tunaanza na moja, namna ya kuikamata moja. Kumbuka hii hapa ni F ambayo ni hii hapa, ambayo ni hii, this one. Sasa mbele yake hapa maana yake ndio F sharp ilipo, ndio hii hapa. Sasa shape ya F sharp ni kwamba kidole hiki unakilaza mpaka mwisho, alafu hiki kidole chako namba 2 unakamata uzi wa tatu pale, namba 3 like this. Kwa hiyo hiki unakilaza 1, yani mwanzo mpaka mwisho unashika manyuzi yote yale unayalaza chui, alafu kidole hiki unakamata uzi huu namba 3 hapa, chumba hiki cha pili uzi namba 3, alafu hiki unakamata uzi wa 5 pale, this one, alafu hiki kidogo unakamata pale down. Kwa hiyo shape inakuwa hivi. This is the shape. This is F sharp major. Inakuwa na, I mean this is F sharp, yes, F sharp major. Kwa hiyo inakuwa namna hii. Kwa hiyo unapiga nyuzi zote. Maana ya closed chord ni zile kodi ambazo ni bar chord, kwa maana ya kwamba unakamata manyuzi yote, unahakikisha umeyadhibiti. Na F na sharp keys na flat keys mara nyingi waga zinakuwa ni hizi bar chord, eh? Chord namba 1 tushaipata, this one. Let's go to number 2. Number 2 ni hii. Okay, sorry.
Okay, so
That was 1. Okay. Mbili yetu iko wapi sasa? This is 2. Sasa mbili inakuwaje? Hiki unalaza mwanzo mwisho. Hii hapa ni 1. Mbili, hiki vidole vinasogea mpaka pale. Kidole chako namba 3, this is number 3 finger inashika uzi namba 5 na namba 4 finger inashika uzi namba 4 pale. Alafu hiki unakilaza mwanzo mwisho, kwa shape inakuwa hivi. This is called number 2. Number 2 hiyo. Remember kwamba hiki kidole hiki kinashika index finger hii inashika mwanzo mwisho, maana yake kuanzia juu mpaka chini manyuzi yote unayakamata. Lakini hapa ndo unakamata namna ile. Kinakamata pale namba 5 na inakamata namba 4 pale. Hivi vidole kwenye chumba hicho hicho kimoja, lakini hiki kina hang, unakiweka reserve, kitatumika kwenye matumizi mengine. Unakuwa hivi. Yes. Alafu unaenda namba 3. Hii hapa namba 3. Hii namba 3 unavyoipiga, maana yake hiki kuna laza mwanzo mwisho, alafu kidole chako namba 2 kinakamata uzi wa pili pale, namba 3 kinakamata uzi wa 4, namba 4 kinakamata uzi wa 3 pale. This way. Kwa hiyo inakuwa namba ngapi? Hii inakuwa namba 3 yako. Then tunaenda namba 4. Namba 4 ni rahisi zaidi. Namba 4 maana yake unalaza hiki kuanzia uzi wa 4 mpaka mwanzo, alafu hiki unalaza kwenye uzi chumba namba 5 pale. Then unakuja namba 1 yako ambayo ni hii, alafu unamaliza namba 7 ambayo ni hii. Maana namba 7 unaikamata tu hivi ile. Pale pale pale. Ni diminished chord, eh? Diminished 4 chord. Okay. Kwa 1 na 7 tofauti yake ni kwamba hii una, yani zinapishana tu hivi, pap with pap. Kwa hiyo hiki kidole kinaenda pale afu pale kinarudi hivi. This way na that way. This way and that way basi. Okay? Simple like that. Kwa hiyo sasa maana yake progression yako itakuwa ni 1 2 3 4.
5, 6. This is 7. 7 na kwa hivyo. Saba inakuwaje? Hiki kidole kinalala kuanzia mwanzo mwisho. Alafu hiki kidole kinakamata. Hapa ni kwenye V shape pale. Hiyo saba inatengenezwa hapo kwenye V shape. Kwa hiyo kinalala pale juu, hiki kinalala hapo mpaka chini, alafu hiki kinashika uzi huu namba, this is number 5 string, eh? Unaweza kupiga hivi ikawa ukaidiminish zaidi, this way, this way and this way. Kamata pale. Kwa hiyo inakuwa, alafu unakuja 1. Na ni tabia za hizi backward zina tabia ya kuumiza mikono, yani mikono unahisi mikono mizito sana kama huna mazoezi. Kwa hiyo unaweza kukuta unachoka sana wakati unafanya backward, kwa sababu ni kodi ambazo kwa kweli zinahitaji tension kubwa au nguvu kubwa kushika nyuzi. Kwa hiyo lazima uchoke sana. Kwa hiyo inahitaji mazoezi ya kutosha ili kusudi usiweze kuchoka unapokuwa una play. Kwa hiyo this is 1, this is 2, this is 3, this is 4, this is 5. Oh, sorry, 5, 6, then 7, 1. Sorry, this is number 6. Yes, 6, 4, 7. Okay.